Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni upishi wa kupika mkate wa mayai wa tambi mtamu na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji: utahitaji tambi gramu 150, mafuta kupikia vijiko 3 vya kula, maziwa kikombe kimoja ambao ni sawa na mililita 250, iliki kijiko nusu kidogo, zabibu kiasi chako, sukari glasi moja, mayai 7 ambao ni sawa na glasi moja, na mwishowe utahitaji unga ambao tayari uko na baking powder. Utaweka sufuria yako katika moto wa kiasi na kisha utaweka mafuta takribani vijiko 3 vya kula. Mafuta yako yakishapata moto kiasi, utaweka tambi zako na utazipika mpaka zibadilike rangi. Tambi zako zikishaanza kubadilika rangi kama hivi, utaweka iliki kiasi na kisha utaweka sukari vijiko 3 vya kula na zabibu kiasi na utachanganya kila kitu vizuri. Alafu utaweka maziwa kikombe kimoja na utakoroga kwa haraka, na hakikisha moto wako ni mdogo na uwache tambi zako zipikike mpaka ziwe laini. Maziwa yakishakauka na tambi kuiva kama hivi, basi tambi zako ziko tayari na epua uandae katika sahani. Na tambi zetu ziko tayari kama unavyoona katika video, na sasa tutafanya mkate wetu wa mayai. Katika bakuli lako la kiasi utaweka mayai yako 7 ambao ni sawa na glasi moja pamoja na sukari glasi moja, na utachukua miksa yako na utachanganya mayai yako mpaka mayai yako yafure. Na kisha utaweka iliki kiasi pamoja na vanila kijiko kimoja kidogo, na utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako vizuri. Baada ya dakika 10 mchanganyiko wako inatakikana uwe umefura kama hivi. Mwisho kabisa tutaweka unga wetu ambao uko tayari na baking powder. Ikiwa hauna unga huu utatumia unga wa ngano, na kisha utaweka baking powder kijiko kimoja kidogo. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Na baada ya kuweka unga, mchanganyiko wako unatakikana uwe umechanganyika kama hivi, na sasa ni wakati wa kuoka mkate wetu. Alafu utachukua chombo chako cha kuokea ama sufuria ya kuokea na utaweka karatasi ili mkate wako usishike chini, na utamimina mchanganyiko wako kama unavyoona katika video. Alafu utaweka tambi zako ulizozipika na kisha utamimina mchanganyiko wako wa mayai na utaendelea hivyo hivyo mpaka mchanganyiko wako umalizike. Ikiwa utataka kuongeza zabibu, unaweza kuongeza zabibu kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kuweka mchanganyiko wako wa mayai na tambi, utapiga sufuria yako kwa chini ili vibofu viweze kutoka kabla ya kuoka mkate wako.
Ikiwa utaoka kwa oven utaoka kwa moto wa 180 kwa dakika 45, na ikiwa utaoka kwa makaa utaweka moto wa juu na chini mpaka mkate wako uive. Na baada ya dakika 45 mkate wetu wa mayai wa tambi uko tayari kama unavyoona katika video, umeiva vizuri. Uache upoe kabla ya kutoa katika sufuria. Na mkate wetu wa mayai wa tambi uko tayari kama unavyoona katika video, umeiva vizuri na ni mlaini laini sana ajabu. Nitaukata mara mbili ili mupate kuona jinsi ulivyoiva ndani. Na hivi ndivyo mkate wetu wa mayai wa tambi ulivyoiva, na enjoy kwa chai ama kahawa. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.